Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana utaweza kupata zile update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba mambo yanayoendelea ni mengi sana, lakini tu unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana nikwambie tu kwamba WCB ni moja kati ya lebo kubwa sana nchini Afrika, lakini pia ni nambari moja katika kipande cha Tanzania, kwa sababu yenyewe inaaminika kwa kufufua wasanii na wasanii wa pale karibia wote ni wakubwa kabisa. Yani yule msanii ambao wewe utamwona ni wa kawaida, lakini ukimpeleka huko nje ukampambanisha, bwana ni bonge moja la msanii, kitu ambacho lebo hiyo hapo inajizolea ama imejizolea umaarufu kutokana na kitu hicho hapa, au kutokana na uwezo wa kufanya au uwezo wa ufanyaji kazi ama jinsi ya wao wanavyozidi kufanya kazi, na watu wengi kuamini kabisa WCB it is for life, kwa sababu ukishakuwa WCB bwana ni lazima uwe star tu. Hiyo halina ubishi na kila mmoja analijua hilo. Lakini bwana WCB ni moja kati ya watu ambao pia wanaonekana ni wasumbufu kinoma noma, yani wanaonekana ni watu ambao wanabifu na watu tofauti tofauti, na hii yote wenyewe wakisema kwamba wao kama wao wamekuwa wakipata bifu kwa sababu wao kama wao ni lebo ambayo inakuwa na mafanikio mengi, na siku zote watu wengi wanajuaga kabisa mti wenye matunda ndio mti ambao unapigwa mawe. So ndio maana unakuta situation kama zile pale zinakuwa zikitokea kwa sababu wao kama wao wanaamini mti wenye matunda always ndio unaopigwa mawe. Kwa hiyo wao kupigwa mawe ama kuambiwa maneno fulani ambayo si sawa, basi wao hawawezi kuwarudisha nyuma na kushindwa kusonga, bali wataendelea kusonga. So WCB ni moja kati ya sasa hivi wamejiwa na shutuma za kuiba nyimbo ya TanashaDonna Oketch, lakini nyimbo hiyo hapo kuweza kuimbwa na DiamondPlatnumz na Zuchu. So bana, kitu hiko hapo kimeweza kuleta tafurani na watu wengi wakiongea maneno tofauti tofauti na kusema kwamba inakuwa kwa vipi WCB waweze kuiba nyimbo ya TanashaDonna Oketch, kitu ambacho kusema za ukweli kimeibua maswali mengi sana na kila mmoja ametaka kuhoji na kutaka kujua kitu gani ambacho kinaendelea kati ya WCB na TanashaDonna Oketch, kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini kwamba WCB wangeweza kuchukua nyimbo ya TanashaDonna Oketch au wangeweza kuiba nyimbo ya TanashaDonna Oketch, lakini kitu ambacho kimeweza kuonekana kabisa it is true, ni trust, ni true kabisa kwamba WCB wameweza kuchukua nyimbo hiyo hapo, na tunaona maneno yamekuwa mengi sana baina ya pande mbili. Ukiangalia katika management ya au timu ya TanashaDonna Oketch, ukianzia Jamal Gaddafi, lakini pia mpaka TanashaDonna Oketch wamekuwa wakiongea vitu vingi sana kutokana na situation hiyo hapo. Lakini WCB wenyewe pia kupitia Zuchu pia wamekuwa wakiongea na wakikanusha kauli hizo za kuibiwa kwa nyimbo hiyo hapo. So bwana, unaambiwa mambo ni mengi sana na mashabiki wameweza kucharuka sana sana sana, na kila mmoja akiongea kitu ambacho yeye anahisi kabisa kipo sawa, kwa sababu tunajua kabisa binadamu wao ndio ambao huweza kuongea kila kitu na kikawa sawa. Lakini pia vitu kama hivi hapo vinatokea kwa sababu tunajua siku zote kwenye maisha kuna a lot of things. Kwa hiyo kitu kama hicho kinawezekana kimetokea, lakini kutokea kwake inawezekana ni tofauti tofauti, kwa sababu sometimes pia ideas zinaweza zikamatch, lakini hilo sio factor mpaka mtu aseme kabisa ameibiwa nyimbo, manake there is a lot of parts ambayo ni kubwa ambayo inaona kabisa ina match na kile kitu chake, na ndio maana kitu kama hicho hapo kimeweza kuhappen. So kitu hiko hapo bana kimekuwa ni kikubwa sana na kila mtu akikiongelea kivyake by the way, lakini all in all lazima tujue tu kwamba TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wadada ambao wanapambana sana kuhakikisha kwamba mziki wake unafika pale juu kabisa. Lakini pia ikionekana kabisa kuna watu ambao wanamkatisha tamaa kutokana na vitu ambavyo wanavifanya, kwa sababu kama situation kama hii hapa ambayo inatokea, TanashaDonna Oketch tunaona anatakiwa na mashabiki wa WCB na mashabiki wa DiamondPlatnumz na kumwambia kwamba kama vipi yeye anaweza kufanya mambo yake ya Kenya, achane na wasanii wa Tanzania, kitu ambacho kusema za ukweli hakina mashiko hata kidogo, kwa sababu yule ni Mwafrika na pia ni East Africa. Lakini pia ikumbukwe kwamba TanashaDonna Oketch ana damu kutoka Tanzania, kwa hiyo yeye akiwa pati ya Tanzania ni kitu ambacho sio kibaya kivile, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao pia wanajua mazingira ya Tanzania, ni watu ambao wameishi Tanzania. Kwa hiyo hauwezi eti kumzuia tu hivi hivi alafu ukaongea mambo mengi sana kuhusiana na TanashaDonna Oketch eti kitendo cha yeye kama yeye kudeal tu na wasanii wa Kenya, bali lazima ujue kabisa mziki ni support kutoka nchi zote Afrika, lakini pia na duniani kote. Hauwezi kuwa mkubwa kwa kutegemea nchi yako tu, bali unatakiwa uvuke boda na kila mtu akukubali. Kwa hiyo TanashaDonna Oketch ana kila sababu ya yeye kama yeye kuinteract na Tanzania, lakini wale wanaosema eti TanashaDonna Oketch sijui ya deal na Kenya tu sijui nini, hayo ni maneno ya mkosaji na maneno kama hayo huwa yanatokeaga tu kwa sababu ya situation mbalimbali. Lakini TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye yuko makini, ametulia na anajua kitu gani ambacho anachokifanya. Na lazima muelewe kwamba TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao brain yao iko active sana na wanaelewa kitu ambacho wanakifanya. So TanashaDonna Oketch asingeweza kutoka from nowhere tu akaanza kuongeongea vitu ambavyo havipo, bali yeye kama yeye ameongea kwa situation ile pale kwa sababu yeye kama yeye anajua kabisa kitu gani ambacho yeye amekuwa akiongea na kitu hiko hapo. Ameongea kwa sababu yeye kama yeye ameona kabisa inamuhusu na imeingilia katika kazi yake. Kwa hiyo TanashaDonna Oketch sio kitu cha kulaumiwa hata kidogo, eti kwa sababu ya kuclaim vitu vyake ndio ije ilete shida. So kitu hiko hapo bana, watu wengi wamekuwa hawajaelewa ni kwa nini, lakini lazima uelewe tu kwamba TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao yeye kama yeye anaelewa kitu ambacho ameweza kukifanya. So lazima ufahamu kwamba pia TanashaDonna Oketch ni one of the most artist in Africa ambaye kusema za ukweli ana kila sababu ya yeye kama yeye kufanya kitu kikubwa sana na watu watakuja kumkubali baadaye, kwa sababu unaambiwa TanashaDonna Oketch mchukulie poa mchukuliavyo, lakini kwa baadaye atakuja kuwa mwanamuziki mmoja hatari kabisa, kwa sababu vitu ambavyo anavifanya sasa hivi tunaviona na kila mmoja ana appreciate kitu anachokifanya, na ngoma ni kali kusema za ukweli. So mtazamaji wangu ni kusii tu, kama una comment yote unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.